Wacha ni kwa karibu na
Tiga.
Ah, huyu anachambuanga siasa.
mtu ya kama karibu na
Asiongee
Bunge power.
wewe.
kiongozi.
Bunge ria.
Aya, aya.
TV.
Aya.
Kwa majina ni Thomas, niko ndani ya kaunti ya Nakuru na mimi ni shujaa katika bunge la mwananchi, kutetea mwananchi.
Kweli.
Nimesikia sauti kila mahali, watu wachache wakisema two term.
Two term.
Wacha tuwaambie ukweli,
Yes.
hiyo barabara yenu ya two term inatoka wapi na itaelekea wapi?
Yes. Yes.
Kwa sababu huyu rais wenu wa two term
Ongea, ongea. Ongea. Mtu asikudanganye ulisoma bwana.
alisema hivi, nikiweka Biblia chini
Yes.
Mbolea iko chini.
maisha yatakuwa chini.
Mbolea iko chini.
Na ziko chini.
Saa hii mwananchi wa kawaida uko na pesa kwa mfuko ndio useme two term.
Aha.
Tuko nayo, pesa
Hakuna, hakuna,
Yeah.
iko.
Pesa iko, alisema.
hakuna, hakuna.
Pesa iko. Pesa iko.
Akasema hivi, watu wa potapota
Yes.
Yes.
na mama mboga
Yes.
atawainua.
Yes.
Mboga inakuja watainuka.
Mboga iko.
Unajua huyu rais wenu ajui mama mboga na mwenye mboga, mnajua hivyo?
Jana wao nataka nipige makofi.
Mwajua huyu rais wenu ajui mama mboga na mwenye mboga. Unajua kuna mwenye mboga na mama mboga.
Aha.
Unajua mama mboga ni gani? Mama mboga ni yule ambaye anasaa mboga kutoka kwa shamba, na mwenye mboga ni yule ambaye anatembeza mboga.
Aha.
Sasa alikuwa anaongelea nani? Alikuwa anainua,
Mwenye
Mwenye
hakutuambia ni nani
anazalisha mboga. Mwenye
mboga, mwenye
Mwenye anasarata ni nani?
anazalisha mboga.
nasalisha mboga.
Sio Ruto.
Mbolea inazalisha mboga.
mwenye analima
Hakuna, hakuna.
ndio mama mboga, na mwenye mboga ni ule ambaye anatembeza, ametoa kwa mama mboga. Mama mboga mpaka saa hii anateseka.
Ehe.
Ukweli huu rais wenu ni watu tamu kweli.
Kwani wewe ni mama mboga?
Ati ni 3
Wapi?
Ya pili, ya tatu,
Wapi? Ni nani?
Wewe ni mama mboga?
huyu rais wenu alisema hivi, akiweka Biblia chini private security watakuwa wanakula 30,000.
Wao.
Nje private security Kenya yote mnapatanga 30,000. Kama hakuna, mbona mwatanganya rais yenu ati ni watu tamu?
Mwambie mwajiri yako ongeze mshahara.
Angali anaonekana wazi, nguo anafaa, maongea anaongea ni mtu wa one
Mwajiri yako aongeze mshahara.
Kwani kampuni ni ya William Ruto?
term.
Rarua, rarua hao watu.
Hii ni kuambia hivi,
Ongeza watu mshahara
Turarue.
tukue watu ambaye tunajua mahali tunaenda. Unajua kutanganya rafiki yako ni makosa.
Ni ukweli, ni ukweli.
Mimi nitaweza sema huyu rais wenu ni rafiki yangu kwa sababu mimi namwambia ukweli, ni mtu wa one term.
Ni ukweli. Apotee njia.
Sababu gani? Angalia upinzani.
One time.
Kama yeye hata yeye mwenyewe amejua ni mtu wa one term. Sababu mahali upinzani inafanya kampeni, ye tear gas inapatikana hapo.
Very smart.
Ni wenyewe wanajirusha.
Nani anatumia tear gas?
Anajinyonga.
Ni upinzani anatumia tear gas ama ni serikali inatumia tear gas?
Ajinyonge.
Upinzani, upinzani
Ajiue. Yeye anajiua.
Tear gas ni za nani?
ya watu.
wenyewe.
Kwa hivyo huyu rais wenu ni one term.
Hapa sio ya wanyama, ni ya watu.
Tear gas ni
Nikuambia hivi, hii nchi tumetoka kutoka section 2A tukaingia section 2A, tukaingia multiparty ambaye tuko na demokrasia ya kujielezea. Lakini tukiangalia huu rais wenu ambaye mnasema two term, hataki upinzani kabisa wakuwe na mikutano, lakini yeye anataka aongee saa hii, aongee saa 6, aongee jioni, yeye aongee yake.
mikutano bado. Na Ruto anafanya kazi.
Sasa kama utaki competitor, si wewe tayari umeonyesha ni muoga. Ukiwa muoga utaenda tu tamu kweli?
Wapi?
Angalia upinzani haipeleki watu wake kwa mikutano.
Ai,
Ni watu wanakuja kutulia upinzani kwa sababu wananchi wote wa Kenya wamechoka na hii serikali.
Anatumia goons. Analeta hao watu wana,
Na hii ndio ukweli. Unajua hili, ambia rafiki yako ukweli, ndio ukweli muweke huru.
lakini hawa tutawararua.
Ambia rais ukweli ya kwamba ni mtu wa one term. Kama yeye si mtu wa one term, Hawezi fuata kina Sifuna wakirusa matiagasi na hata marisasi ikitumika. Kwa hivyo hiyo inaonyesha ya kwamba rais ni wa one term.
One term, one term,
Ni two term. Two.
Kitu kimemfanya kuwe one term ni uoga wake na achui freedom.
one term.
Kenya tulipata freedom ambayo tunaongea, ambao tunafanya mikutano. Kama upinzani akifanya mkutano inafanya kampeni yake ipewe nafasi ya kuongea, iuze sera zake.
Yaani ni waoga wenyewe.
Chusi alikuwa anasema hawa watu ni watu hawana akili, hawa watu ni watu ambao wachielewi, hawana agenda.
Hawana ajenda,
Lakini saa hii wakati wako wanaweka mikutano yao wauza agenda zao,
hawana msimamo.
Wako na tenda.
mbona unawaletea matiagasi? Mbona unawaletea matiagasi?
Ni wenyewe wanajipiga.
Kama wewe kweli huwezi kuwa, wewe umewaogopa ndugu, umewaogopa ndugu mapema sana, na wamekuchua. Hii inaonekana hivi, unaona kura zilipigwa 2002, zile zilikuwa zinasema Kibaki tosa. Umeona?
Ndio tutapigwa sema Matiang'i tosha.
Hizo ndio kura ambaye zinaenda kusidi hizi. Hii inaenda kusidi ile. Wananchi wote wataingia katika upinzani. Nyinyi upinzani, mimi wacha tu niwaambie kitu moja.
Tuko kwa serikali.
Opposition, wacha niwaambie kitu moja. Msikue waoga na msiusiwe uoga.
Kama wanatoroka
Kitu ingine ya pili, chunguza. Ukiona kuanzia Kivuitu mpaka huyu wako, hao watu wanakuwa paralyzed pande moja, wanategemea kufanya kazi kwa mkono moja, lakini wakiingia wanasema watatumia mikono yote, lakini wakiingia kwa serikali, wakiingia kwa ofisi kama tume ya uchaguzi, wasimamizi wanategemea kufanya kazi kwa serikali. Kivuitu alitangaza kitu ambacho hakikukua. Mliona wa Kenya?
Hayuko.
Alitangaza kitu hakuna.
Siku yake ndio ilifika.
Issack Hassan akatangaza kitu hakuna. Tukikuja Chebukati akatangaza kitu hakuna.
Akaenda India akakufa.
Na huyu ndio upinzani.
umeogopa.
Huyu ndio kwanza ako paralyzed sana. Huyu ako paralyzed sana. Kwa hivyo tunataka hivi, na Wakenya wote munisikilize, tunataka kura zetu tutazichunga kama wapiga kura, na zinatangazwa hapo hapo mahali kwa kituo, tujue huyu wa two term amepata ngapi, huyu ambaye anasema ni wa two term anapata ngapi.
Ai.
Tuone vile upinzani na msinda na anaenda Sugoi, aenda aendelee na biashara yake.
Smart.
Tumekubaliana aende wapi?
Hapana.
Sugoi.
Aende Sugoi, aende kufanya biashara yake.
Eh.
Asanteni sana.